Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha leo. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na MFP kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Lengo kuu ni kufundishana jinsi ya kufanya vilimo mbalimbali, na leo tunaonyeshana au tunafundishana namna au jinsi ya kuweka mbolea kwenye miche ya mahindi. Jinsi ya kuweka mbolea ya chumvi ya madukani kwenye mahindi utafanya kama inavyoonekana kwenye video hapo, na maana kila shimo inabidi upite unachimba shimo lenye urefu wa kwenda chini wenye sentimita 1.5 hadi sentimita 2, lakini pia shimo hilo lichimbwe umbali wa sentimita 2 kutoka kwenye mche. Fanya hivyo kwa kila mche kwenye shimo, matokeo yake utakuja kupata kitu kizuri. Kwa nini tunasema lichimbwe sentimita 2, shimo lichimbwe umbali wa sentimita 2? Lengo kuu ni kwamba hizi mbolea za madukani zina nguvu sana, na nguvu ile huwa inapelekea kuunguza miche, na kama unavyoona hii miche bado ni michanga, ina wastani wa wiki 2.5. Kwa hiyo ukichimba mashimo yenye urefu wa sentimita 2 kwenda chini au 1.5, na lile shimo likawa umbali wa inchi 2, sentimita 2 kutoka kwenye kila mche, itasaidia mche kupata mbolea vizuri ambayo haitokuja kuleta madhara kwenye mche kwa maisha ya baadaye. Utafanya hivyo, utachimba kila shimo, utafuata vipimo kama tunavyoelekezana, na kama unavyoona hapo, kama miche iko imekaribiana, unasogea pembeni kidogo, unachimba hilo shimo lako. Hivyo hivyo, kama kuna magugu unatoa. Matokeo yake baada ya kumaliza hiyo zoezi, tunakuja kuweka mbolea. Kilimo cha mahindi kwa sasa si mahindi tu, kilimo chochote kile bila kuweka mbolea utapata, lakini utapata chini ya kiwango. Kwa hiyo tunashauri kama uko serious kufanya kilimo, jaribu kuzingatia ushauri mbalimbali unaokuwa unatolewa na wataalamu au wakulima waliokwisha tangulia kufanya kitu fulani kwa kufanyia research na wakapata matokeo yake vizuri. Kama unavyoona huyo kijana hapo, ndo tupo tunaendelea na zoezi letu la palizi, na hiyo ni mbolea, mojawapo ya mbolea. Huyu bwana hapo sio kama anafanya palizi tu, pale palipo na majani kwenye shimo ndo tunaondoa majani na kuchimba shimo tayari kwa ajili ya kupita, tunaweka tena mbolea. Mbolea unayotakiwa kuweka ni kipimo cha kisoda. Zile soda tunazokunywa zile ziwe za chupa ya plastiki au ya kioo. Kile kizibo chake unachanganya mbolea zako, kama utapenda kuchanganya mbolea, kama utatumia mbolea aina moja. Baada ya kuchimba kama hivyo, utapita unaweka mbolea yako, na baada ya kumaliza kuweka mbolea utafukia. Ukimaliza kufukia, utamwagilia maji siku ya kwanza, utamwagilia maji siku ya pili, utamwagilia maji siku ya tatu. Baada ya hapo unaiacha inaendelea. Hiyo ni mojawapo ya mbolea iliyokwisha changanywa na kisoda ndo kama iko. Na hapa ndo kama hivi unavyoona mbolea inavyowekwa, ndo hiyo hapo unaona kipimo cha kisoda ni iko na mbolea ameweka, tumefunika. Nadhani mfano unatosha huo, na kama unaona hajaridhika nao bado tunaendelea kukuonyesha. Kama unavyoona shambani watu wanavyoendelea na shughuli hiyo, ndo mbolea yenyewe kwenye ndoo. Hicho kisoda kinachoshikwa iko ndo kisoda cha kipimio, na unaona inachotwa tayari kumwagwa kwenye mashimo ambayo tayari ishachimbwa zile sentimita 1.5 kwenda chini, na upana wa kutoka kwenye mche kwenda kwenye shimo uliochimba ni sentimita 2. Kitu kama hivi. Tunaendelea na zoezi la uwekaji mbolea. Baada ya hapo tutamwagilia na kufunika mashimo, piga mbolea kila siku ya baada ya siku 3, maji kuipoza poza ili isiunguze miche. Tokeo yake tunaendelea na mambo mengine ya hapa na pale. Kilimo cha mahindi kina nafasi kubwa ya kukupa uhuru wewe mkulima kufanya mambo yako mengine. Ukishamaliza palizi, maji huwamwagilii kila siku. Unamwagilia siku moja, unarukia siku mbili au tatu, inategemeana na sehemu ulikolima na uhaba wa maji na utunzaji wa maji. Hiyo ni mfano wa miche ambayo tayari mbolea ishawekwa, na haya ni baadhi tu ya kipande cha mahindi ambayo tayari yashawekwa mbolea na ishafanya kazi na ishapanda, yashafikia kipindi cha mwezi mmoja na nusu. Unaonaje yanavyopendeza? Ukaribishe sana kwenye chaneli yetu. Kama una maswali niulize maswali, kama una cha kuhoji tuhoji, kama huja like, like, huja subscribe, tunakuomba subscribe na ushare na ndugu na jamaa na marafiki ili tuweze kufikia malengo. Karibu sana MFP, tunasema MFP ulime kisasa, jikomboe kimaisha. Asante.